Kijamvini. Tupo Kijamvini, nipo na ndugu yangu hapa Zuhura Mwinyi. Tumekutana kwenye jamvi, kanikaribisha kwenye jamvi lake kuzungumza mengi. Kubwa mwezi wa kwanza huku kuna watu pia wanatangaza shughuli. Kwa Mkoleni tumekutana, nimealikwa.
Na wanasema ukialikwa alikika.
Wanasema ukialikwa alikika.
Ukialikwa unatakiwa ualikike ndugu yangu. Januari ndo hii hapa, ina mengi sana. Na licha ya kuwa na mengi pia na watu wana mambo yao pia mengi tu. Hivi unajua kuna jambo moja mimi nakuwa huwa silielewi. Unajua sasa hivi kuna watu wengine hawasemeshani.
Hawazungumzi.
Majumbani huko na ni ndugu, wengine majirani hawasemeshani, hawazungumzi, walikuwa marafiki sasa hivi hawazungumzi. Ukiulizwa kisa nini? Kisa kidogo sana.
Sababu ni nini?
Michango baba.
Michango. Hasa kwa mwezi wa kwanza huu Zuhura unategemea nini?
Michango.
Kutafuta kununiwa huko?
Michango baba.
Yaani kwa mwezi huu wa kwanza Zuhura watu watagombana sana. Mwezi huu huwezi ukamshika mtu, huu sio mwezi wa shughuli. Yaani kwa mwezi huu utadanganya. Mwezi huu kununiwa tegemea.
Na mimi nashangaga. Na sasa hivi kitu kimoja ambacho kimekuwa na nini sasa? Kimeshakuwa kama ndio fashion.
Ndio utaratibu.
Yaani kama ndio kautaratibu. Umenielewa? Jambo kama ni shughuli umepanga wewe, si ndivyo? Maana harusi umeshajiandaa.
Harusi si unatembeza mpaka kadi.
Umetembeza kadi, ushajua kabisa mwezi wa 5, mwezi wa ngapi mimi ndo naolewa ama naoa. Ina maana ushajua, ilikuwa unatakiwa uanze kujiandaa mapema.
Ndio.
Lakini kama hiyo haitoshi, bado wewe utakuja uniletee mimi kadi, si ndivyo? Ama unanialika nikuchangie. Na sasa hivi kila kunapokucha ndugu yangu, panazidi kupanda. Panazidi kupanda.
Unajua utafika hatua
Itakuwa 200,000 single. Sasa hivi laki. Single laki.
sasa hivi single laki. Sasa hivi tunafika kwenye laki.
Laki 1,000, wengine mpaka 150,000 ndio unaenda dabo.
Azo taratibu.
We.
Mpaka laki na nusu.
Oho, watu wameenda mbali.
Single sasa hivi tunaona anacheza kwenye 70,000 60,000.
Nakwambia 70,000 laki inaenda huko. Sasa na hapo usipotoa, kama ndo ushoga umeisha, kama ndo ndugu unaisha ndugu yangu, kama ndo ule ujamaa hakuna tena.
Shughuli.
Sasa mimi mpaka nashindwa kuelewa, kwani lazima? Mimi ninavyokuambia kuna watu wamenuniana wengi.
Kwani mimi nataka niulize swali. Kwenye swala la harusi hakuna kutoa ni moyo? Hii kutoa ni moyo iko wapi? Wacha tuende mbele na kurudi nyuma. Hii swala la kutoa ni moyo inapatikana wapi?
Kutoa ni moyo inapatikana si kwenye kutoa misaada.
Kwanza kwenye harusi hakuna kutoa ni moyo.
Kwenye kadi wangeandika pale, ndugu yangu kutoa ni moyo wala sio utajiri.
Sio utajiri. Lakini sasa kama unanuna na maana hapo hakuna kutoa ni moyo.
Wenyewe watu wananuniana. Mimi nashindwa, yani kiukweli
Sasa kutoa ni moyo iko wapi Zuhura?
kutoa ni moyo inabaki huku.
Kwetu sisi.
Huku kwetu sisi. Ila yeye mwenye shughuli yake hajui kutoa ni moyo.
Lakini kwa yule anayepokea inakuwa kutoa. Kwa sasa hivi watu hawaji.
Sasa unajikuta, ngoja nikwambie, unajikuta na kadi labda 7 ngapi, zote zinataka laki laki. Hebu niambie, najua Januari, hata sio kama Januari, hata kama tuende si wapi wapi, imeenda Mei, June na nini na vitu kama hivyo, lakini kadi 7, 8, 9, 10. Kwa mtaji gani? Kwa mshahara gani? Kwa biashara gani wewe unayofanya?
Na hapo sasa hivi nilichogundua Zuhura, watu wanaforce hii double hii, watu wanaiforce. Yaani mfano wewe Zuhura, hata kama hauna mtu tafuta tu nayo utaingiaje kinyonge?
Ndio. Hata rafiki yako tu
Hata rafiki yako tu mwewawili sasa ndio peke yako. Yaani unajua kuna yule mtu anakuforce hasa ndio peke yako.
mwisho wa siku utakumchukua Ima uje. Ima mikopo.
Twende kwenye
Ima mikopo hata alikuwa juu kama anakuja na tena.
kwa hiyo maana sasa hivi tumefikia kwenye kununiana na kutoa sio moyo.
Kiukweli sasa hivi ni minuno, minuno ndo minuno ndugu yangu.
Na kutoa sio moyo.
Watu wananuniana huko. Jamani, mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Watu wenye shughuli zenu, acheni kutununia. Tukikutana barabarani tusalimiane. Umeelewa? Kutokuchangia kwenye shughuli yako isiwe kigezo cha mimi na wewe tena udugu wetu ukafa, isiwe kigezo cha mimi na wewe tena ukaribu wetu ukafa, isiwe kigezo cha mimi na wewe tena ule ujirani wetu ukaondoka, isiwe kigezo cha mimi na wewe yani vitu kila kitu, hata kama tuko tunaombana chumvi tena hakuna, tunakutana barabarani tena hatusalimiani. Mimi hapa juzi kati nimekutana na mtu kanipita kama vile anioni.
Watu hawasemeshani.
Watu wasemeshani, ukiulizwa nini?
Na mlikuwa mnazungumza vizuri
Ukiulizwa nini kwa sababu tu ukutoa michango.
ukutoa mchango.
Lakini je, ulishakaa ukamuuliza yule mtu kwa nini, kipi kilimsibu mpaka akashindwa?
Akashindwa kutoa mchango yule. Hapo sasa hivi kuna ile nipe nikupe kwamba mimi nilimtolea. Na hiyo nimeiona.
Ndio.
Kuna watu wanalalamika kwa sababu wao walikutolea. Sasa hajui kwamba wake limefika, wewe kwako hali ngumu yote kujua.
Usipotoa ndugu yangu udugu mara.
Ubaya ubwela. Zuhura, Mimi nikuachie jamvi lako. Maana ikutoa ni moyo kwenye harusi hakuna, lakini kwenye misiba ipo.
Ndio uchange ndugu yangu. Utajikuta ubaki peke yako.
Kwa heri na jamvi lako.
Jamani.
Kama kawaida, lakini pia kwenye kutoa ni moyo. Hata yule ambaye unampa pia ni moyo wake mwenyewe kwenye kutoa, atoe ama asitoe. Hata kama ni ndugu yako, hata kama ni rafiki yako wa karibu, ni moyo wake ndo ambao utakaomgusa.